Hapa tuko katika makao makuu ya kampuni ya Safaricom na tayari kwa sasa draw ya fainali za kitaifa za dimba la Safaricom Chapa Dimba zishafanyika katika jumba hili la Michael Joseph jijini Nairobi. Kwa ufupi tu, draw ya robo fainali ya mechi ambazo zitakuwa zinafanyika siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili wiki ijayo katika kaunti ya Kisumu. Baadhi ya mechi katika kitengo cha vijana, Obunga FC itakuwa inachuana na Laisa FC, Bandari Youth itakuwa inacheza na Wajir All Stars, Pask Langa itakuwa inachuana na Young Kings na Bwali Boys itakuwa inachuana dhidi ya Chuka University katika hizo mechi za robo finali. Kwenye kitengo cha wasichana, Siomunyu Secondary itakuwa inacheza dhidi ya Brenda Girls, Changamwe Ladies itakuwa inachuana dhidi ya Plateau Queens, huku Dagoretti Mix ikicheza dhidi ya Wiyeta, kisha baadaye Barcelona Ladies itakuwa inapiga dhidi ya Wajir Starlets. Ni mechi ambazo tayari draw ishaandaliwa. Siku ya Alhamisi juma lijalo zitakuwa ni robo finali, zitakuwa inacheza katika uwanja wa Mamboleo pamoja na uwanja wa Moi Stadium katika kaunti ya Kisumu. Na hapa niko na mwakilishi wa kutoka shirikisho la humu nchini la soka FKF, anajulikana kama Patrick Korir. Tueleze kwamba mambo yalivyokuwa kuanzia mwanzo, tuko katika makala ya nne ama msimu wa nne wa mashindano ya Safaricom Chapa Dimba, imekuwa vipi? Matayarisho yamefika wapi? Vijana na wasichana wanapiga kandanda ama unaona vipi?
Ningesema imekuwa miaka kama mitatu unusu kabla Chapa Dimba irudi. Kumbuka kulikuwa na corona na ikakatia ile edition 3 na tukangoja miaka mitatu unusu na ikarudi, na tukakuta kuwa team zilijisajili kucheza huu mchezo, na nafikiri tulipata ongezeko la teams kama 1600 compared na ile edition 3. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa hizi teams zilikuwa zinangojea Chapa Dimba irudi, na kweli vile ilianza pale Western tulikuta teams ziko very prepared. Tukatoka Western tukaingia Nyanza, tukaingia Rift Valley, tukaingia Coast, Eastern, Northeastern, Nairobi, tukamalizia na Central. Na hizo area zote tukapata washindi, na nafikiri leo hiyo draw ya leo tumeona washindi ni kina nani, pairing ya quarter finali, na nitakwambia kutakuwa na mechi kali zinakuja hapo Kisumu hapo Alhamisi, tukicheza pale Mamboleo na pale Moi Stadium. Inamaanisha teams tutaona mechi kalikali, tuko na wachezaji wazuri tayari, kuna wenye wamechaguliwa wako kwa ile provisional list ya kwenda Spain, na nafikiri wale watakuwa bora zaidi ndio watabaki kwenye ile list ya mwisho. Ndio.
Asante sana. Nashukuru sana Patrick Korir. Wacha pia nimlete hapa mwakilishi kutoka katika kampuni ya Safaricom anajulikana kama Tony Blair. Karibu sana Tony Blair. Tony Blair anawakilisha kampuni ya mawasiliano inajulikana kama Safaricom ambao ni wafadhili wakubwa wa mashindano hayo. Tayari nimesikia kutoka kwa Safaricom kwamba ni milioni 400 ambayo mmewekeza katika mashindano haya. Tueleze washindi wanapata nini, Tony Blair? Nasikia kwamba umesema milioni 1 kwa washindi wa fainali, nusu milioni kwa namba 2, namba 3, 250 wale kwenye semi final, wale kwa meza kwenye nusu fainali. Mazuri kabisa, Tony.
Mazuri. Asante sana, Tony Kwalanda. Like you've said, we have invested close to 400 million this season alone. The winners, like you've said, number one will go home with 1 million, that boys and girls teams, and then runners up will go home with 500,000, both boys and girls teams, and then semi-finalists will also go home with 250,000 each. But beyond that, there are more opportunities. For us, Chapa Dimba is more than a football tournament. It's a platform for the youth. It's a platform that is geared towards empowering the youth and giving them an opportunity. If just to give you a bit of highlights, we have been across the 8 regions. Beyond football, that is beyond the pitch, we have been engaging the community. We've been doing medical camps. So far, we have engaged close to 20,000 people getting medical checkups. We've been partnering with Zuri. We've also done digital financial literacy training for vendors, and that has also reached close to 4,000 people. So it's beyond football. We do engage the community and we see it as a platform that can transform lives.
Indeed. And of course Tony Blair, umesema kwamba kando na simu ambazo wachezaji wameweza kupata, wale wachezaji maarufu ama MVP, wale makipa maarufu, wale ambao top scorers wanafunga mabao mengi kwenye game, watakuwa pia wanapata zawadi. Kando na hayo pia umetuambia kwamba watakuwa wanapata fursa ya kwenda nje kuwakilisha Kenya.
Exactly. Ukweli kabisa, outstanding players, and that is three categories. We have best keeper, we have top scorer, and we have most valuable player. They will get 50,000 Kenyan shillings each. But then we've been across the eight regions. We are getting most valuable players across the eight regions. The most valuable players we've gotten already from the eight regions, plus those that we'll get from the national finals, will form an all-star team. The all-star team will have an opportunity to go to Spain for a boot camp of around 14 days so that they get training. Some of them will best players over there. Now that is best of the best. We'll also get an opportunity for academies in Spain.
Asante sana Tony Blair, mwakilishi wa Safaricom, nashukuru sana kwa muda wako. Umesikia kwamba sasa fainali za kitaifa za Safaricom Chapa Dimba zitakuwa zinapiga shughuli katika kaunti ya Kisumu, na sisi Cape Media, Radio 47, TV47, TV47 Digital, mimi mwenyewe na kikosi kizima cha Cape Media tutakuwa tunapiga kambi katika viwanja vya Moi pamoja na Mambo Leo kukupatia mambo moja kwa moja juma lijalo kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na fainali kubwa siku ya Jumapili. Kutoka hapa katika makao makuu ya Safaricom jijini Nairobi, na kurudisha kwako Ruga.